Na kupata uzuri kabisa MTZ nikiwepo maeneo ya Gongo la Mboto, Mombasa. Hapa kituo kimoja kinaitwa Transformer. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuripoti habari ambayo ni ya kusikitisha kidogo, kwa sababu kuna mwanadada alikuwa anamwelekeza mume wake ni jinsi gani ya kujikinga na maambukizi ya CORONA, lakini kilichotokea ni kitu cha kusikitisha sana, ni kitu cha kuvunja moyo sana. Kwa hiyo kwa pamoja MTZ, ningependa twende tukaangalie kilichotokea na Watanzania wote ambao wanaangalia Bakora Premium TV. Twende kwa pamoja. Alafu wewe mimi nikwambiaje? Wewe mimi nikwambiaje? Jana usiku nikwambiaje? Si nikwambia unyooshe zile nguo pale.
Nilisahau kaka, nisamehe.
Wewe hujui kama mimi baadaye nasafiri.
Nimesahau kaka, nisamehe.
Kwa nini kichwa chako kinakuwa kigumu sana? Yaani unapenda kila saa upigiwe makelele, usumbuliwe sumbuliwe.
Nisamehe kaka.
Wewe. Yaani sipendi kabisa haya mashule yamefungwa sio kwa ajili hii, yaani mambo ya kijinga jinga, mashule yanafungwa kwa ajili ya ujinga jinga, mnarudi nyumbani unaweza kutupigisha kelele. Wewe bila kupigwa ukae vizuri wewe.
Nilisahau.
Yaani unapenda kila saa nikusumbue sumbue, nikutietie vibao ni
Chaji yangu iko wapi?
Angalia pale juu.
wewe. Iangalie bicho lake hili.
Matika. Hey, mume wangu ndio unaondoka. Sasa hivi unaenda wapi?
Ulikuwa unataka kuniuliza umekuja mapema. Wewe masaa yote umekaa huko, si unapiga domo unafanya nini huko?
Bwana, nilikaa basi. Nimesubiriwa unachambua dada, umenawa mikono.
Nimenawa na maji za vyombo.
Ulinawa na sabuni?
Ah, nimesuza mikono huko.
Anje. Kwenye kwanza. Pia kunawisha na sabuni wiki yangu mwenyewe.
Yaani nirudie tena kunawa jamani?
Na sabuni mpenzi.
Hapana.
Basi mume wangu, tungewahi kutoka lakini tuko kwenye kikundi kaja daktari. Kwa hiyo basi ndio huyo katuchelewesha. Wala sijapitia kokote.
Ngoja nimalize dagaa langu kwa pasta.
Subiri kwanza wiki yangu jamani. Usishike dagaa mama.
Wewe kwani una nini wewe?
Una nini wapi mume wangu? Tena kununulia chakula kabisa.
Yaani sisi njaa zinatuma hapo, badala uje nyumbani uwahi kupika, unakaa huko unapiga piga domo huko sijui na kina nani huko.
Nimepiga domo wapi? Shemeji? Shemeji! Yuko wapi shemeji yangu huko? Nimepiga domo wapi? Nilikuwa na kuanza huko nikajua tu hapa kesi.
Nini tena naosha vyombo na glavu?
Shemi, shikamoo.
Unaosha vyombo wapi shemeji yangu?
Shikamoo shemi.
Mambo mama. Baba mwenye nyumba, shika.
Ni nini?
Shika basi jamani.
Shemeji divai.
Mama. Wangu mdogo huyo. Haya. Na wewe yako hii hapa.
Nini tena?
Shika basi jamani. Baba. Jamani. Sasa kushika tu hiyo mama. Sasa jamani, nashukuru kwanza nimeshika. Nachukua hivi, mimi nimechelewa kwenye kikundi. Kulikuwa na daktari amekuja. Simesikia ugonjwa umetangazwa ndio CORONA. Ndio kwa sababu nyinyi mmefunga shule wiki yangu. Sasa huu CORONA ugonjwa umeshafika nchini kwetu, ndio maana wao hata ndugu zetu hapa wamefunga shule. Ni kwamba CORONA inaambukiza na maambukizo yake yanapitia kwa njia ya hewa na mikono. Tunatakiwa kushikana shikana na watu, ndio maana nimekuwa ili mume wangu nilikuwa nataka usichelewe ili nikwambie. Usishikane shikane na watu huko. Mikusanyiko sio kwa na maana isifanyike. Ndio maana naomba na nini shemeji yangu unapenda kweli kucheza PlayStation, naomba ubaki nyumbani. Mume wangu basi uende wahi kurudi, ila uvae hizo gloves.
Kwa sababu korona inaua.
Wewe, hebu nisikiliza wewe. Ulipotoka huko umeambiwa niletee mimi hizi.
Ah, hizo sijakwambia uletee wewe, yaani ni hivi. Kila mtu alikuwa anapewa moja moja. Yaani mtu anapewa gloves na mask. Kwa mimi nikaomba kwa ajili yenu. Nikasema shemeji zangu pale na wifi yangu apate, na wewe mume wangu.
Wewe anayekupa bure hii nani wewe?
Daktari alikuja.
Kwa hiyo daktari anaacha kudili na familia yake, anakuja kudili na familia za watu.
Sasa wametumwa na serikali, ni serikali imewatuma.
Wewe.
Tena ni hatari ugonjwa.
Wewe upuuzi.
Ah, ulinao
Hatari. Mimi mwenyewe nilikuwa
Alafu wewe, mimi nilikuwa nazungumza, hebu funga domo lako pumbavu wewe. Alafu na ukirudi tena wewe, hii likizo inayokuja tena usije kwangu, kwa mama yako.
msikilize naye asemeje.
Wifi yangu, wanaovaa hivi vidude wale ambao wanaumwa. Wewe unavaa hii, uzuie nini la?
Shoga yangu, wewe naye wifi yangu, kumbe
Ah.
Hebu nisikilizeni, msije mkanichanganya.
naye umesoma elimu bure.
Mimi hapa mimi ni kwangu, sawa? Kitu nikikileta mimi kitatumika hapa.
Mwambie, mwambie. Mimi na yeye ni mwili mmoja.
Nini wewe? Nyama.
Tukikileta mimi na wewe wanakitumia.
Mama Jude, naomba nyamaza. Napozungumza sipendi, umeshanichanganya.
Hapana.
Umeenda huko, umeniambia unarudi muda si mrefu, ni kama saa 3.
Daktari mume wangu.
Njaa ina daktari wewe, daktari ni nani? Daktari ni muhimu kuliko mimi. Haya, rudi kwa daktari sasa huko. Umekuja kufuata nini hapa kama daktari muhimu kuliko mimi? Huo upuuzi unaoleta hapa. Makorona si makorona si manini, mimi sitaki nyumbani kwangu. Hapa hakuna ugonjwa ambao unaweza kutusumbua sisi. Mimi hapa nishaumwa magonjwa yote, sijatumia dawa, sijatumia kitu chochote. Na ninapona. Hiyo ndo asili yetu sisi wa Afrika. Yashakuja maebola huko, yashakuja magonjwa kibao. Unakuja kuletea corona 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 huko, sio hapa. Alafu haya mavitu haya, hebu shika kwanza. Shika kwanza, sio umenipa mimi nimechukua. Unaona ogopa nini? Shika haya mavitu yako. Nisikilize. Hivyo kwa nini wako mpumbavu kila siku? Yaani wewe kila siku mambo yako kijinga jinga kuiga iga. Haya masuala ya kuiga iga haya.
Mume wangu naiga wapi?
Corona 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 corona. Watu wanaona paka makorona huko wanasema masuala ya makorona.
Sio hivyo baba, bwana, hebu acha mtani.
Hii ndo bongo, hii ndo Afrika. Hamna ugonjwa wote utakuja kusurvive hapa. Hamna ugonjwa ambao utakuja kutusumbua sumbua sisi. Sisi watu weusi. Alafu haya mavitu mnajifunga funga haya mapuani. Mungu ametupa pua zetu hizi tuziachie harufu, tuvute oksijeni, tutoe hewa chafu. Eh? Nyinyi mnajifunika funika. Haya sio utamaduni wetu hayo mapuuzi haya unayotoa toa.
Mimi
Mimi sipendi huo ujinga. Kwangu sitaki. Huko huko uliko yatoa, valia huko huko na nisikuone. Na hii ni marufuku kuanzia sasa hivi. Na ole wako nione.
mume wangu, mimi najua wewe ni wata.
Wewe haya na wewe toa, mpe haya.
Nilijua tu jamani, mume wangu jamani.
Mpe hayo nani? Mpe haya, mpe hayo madude yake haya.
kaka mimi navaa.
Huu mpe hayo unafanya nini?
Sio mwache avae, ndo korona yenyewe hiyo mume wangu.
Hem leta. Corona ya nini? Kwa hiyo unataka kuniambia wewe tukilala ndani wewe utavaa madude?
Kwani mume wangu hujamsikia rais alivyosema?
Rais wa wapi?
Rais wa nchi hii.
Sasa huyu ni rais wa nchi hii. Mimi ni rais wa nyumba yangu. Kwa hiyo ndani ya nyumba yangu mimi ndo rais. Nitakachokisema wewe unataka unisikilize. Kama unamsikiliza ukitoka nje msikilize rais, ukirudi ndani nisikilize mimi. Unaita upuuzi hapa. Wewe mshika haya madude yako hayo.
Mume wangu, lakini sio watu.
Toa hilo na wewe haraka.
Mimi nataka kuilinda familia yangu.
Mpe.
Kama wewe unaona hutaki kuvaa basi haya, basi hawa na wenyewe waende kwa
Utetea uchafu hapa, shika. Wewe mimi sipendi kuongea ongea. Wewe kwa nini nazungumza unanilazimisha nikupige? Hivi wewe hata tukiwa ndani kila siku unataka nikupige, kila siku unataka nikupige.
sasa mume wangu sasa
Mimi nitakuua kweli, usiniletee mambo ya kipuuzi.
mimi wangu nilijua tu nikija kuletea haya itakuwa tabu sana.
Rudisha madude yako.
Yarudisha wapi mimi? Narudisha wapi?
Wewe umeyatoa wapi?
Sasa tumepewa na kwenye kikundi, mimi narudisha kwenye kikundi na mkuta nani?
Wewe rudisha mwenyewe kabla ya kufanya kitu kibaya sasa hivi.
Mpeleka wifi.
Wewe na wewe naye ukae kimya, hapo unakuwa utafikiri hujasoma, huna akili.
Unakinga nini? Wewe unaumwa mpaka uvae?
Hiyo ndo faida ya kupeleka shule mdogo wangu.
Ah.
Sasa wewe kaisha darasa la 7. Wewe uko chuo kikuu mwaka wewe nimekwambia peleka kama vitu.
Sasa mume wangu jamani.
Si nimekwambia peleka. Wewe kwani lazimisha nikupige?
Kaka, kaka mwache.
Kwani lazimisha kwani lazimisha nikupige?
Bwana wewe unacheka nini?
Kwenda huko. Njoo.
Hivi tunaleta upumbavu pumbavu. Mimi na kazi. Yaani wewe yaani masuala ya kijinga jinga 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 eti corona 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 unaleta nyumbani kwangu corona. Hapo na ile puuzi hili linaleta ujinga, wewe shemeji sijui nini na nini. Yaani kwa watu wengine mdogo wangu. Yaani yanalazimisha. Mimi sio mimi ni sio mkorofi. Wewe mwenyewe unanijua. Lakini yeye analazimisha mimi niyapige. Alafu nilipo mbavu nalo ngoja nilipate.
Serikali, madaktari ndio wametufuata, madaktari ndio wametufuata kuja kutueleza. Sasa mimi nikaona kwa familia yangu ni bora familia yangu. Ni bora ipate, kwa sababu madaktari wamekuja kutushauri sisi kwenye kikundi.
Mm.
Tu ndani.
Sawa, ndani nafikiri waite. Hiyo waite
Mume wangu hawezi kuja.
Mwambie kuna mgeni, nafikiri ataelewa. Hakuna Mtanzania ambaye kumwambia kuna mgeni anakuhitaji nje hawezi kuamini.
Mume wangu. Mume wangu. Matika. Naomba uje na kakako.
Na habari.
Kaka, kuna mgeni.
Nani tena huyo?
Habari brother.
Au mpuzi amerudi tena na mambo yake yale ya kijinga.
Vipi, mbona kimbia? Kwani anakupiga?
Umeenda kunishtaki? Eh?
Brother, umebahatika mwanamke mzuri kama hivyo unampiga brother?
Wewe kwa nini unamsikia? Nani kakupa kwamba ruksa kumsikia mke wangu?
Mimi sio kwamba namsikia, nilikuwa naongea katika uhalisia kwamba ni mwanamke kama hivi mzuri kama hivi unampiga mpaka anakuogopa brother.
Wewe una mke?
Okay, basi tusiende huko, tufanye hadithi ndefu iwe fupi. Ni kwamba amenieleza kilichotokea, amenieleza kwamba amekupa taarifa na janga ambalo tunalo kama taifa na janga ambalo tunalo kama dunia, lakini anasema wewe umekataa na mpaka unamkimbiza. Kwanza, kwa nini unamkimbiza mwanamke mzuri kama huyu? Mimi ndo swali langu lilipo hapo, inatokeaje? Unaanzaanzaje? Yaani brother, wewe ndo una roho ngumu kiasi hicho?
Kwani wewe ni nani unakuja kuingilia masuala ya familia yako?
Brother, haina sababu sana ya kujua ni
Wewe ni mjumbe, wewe ni mwenyekiti, wewe ni diwani, ama wewe ni mtu ambaye unatoka ustawi wa jamii unakuja kusuluhisha matatizo ya familia yangu?
hapana. Kaka, sikiliza bana, yaani hapa tatizo lililopo ambalo ni la kitaifa, tatizo ambalo lililopo la dunia, this is the global, umeelewa? Hii iko kidunia brother. Corona ni hatari, corona inaua na hatutakiwi kuifanyia mzaha. Na kwa kuwa ameshanielezea kwamba amekueleza vizuri, haina haja ya kurudia rudia. Kwa hiyo mimi nimemrudisha hapa, awaletee maski, awaletee gloves, mnatakiwa mvae na mnawe kwa sabuni mikono yenu kila baada ya at least, yani angalau sekunde 20 mtu unanawa zile sehemu ambazo unagusana gusana sana na watu, unaelewa? Kwa sababu ugonjwa ni hatari, unaweza uwa hauumizi, lakini unaua.
Haya, hebu ngoja basi. Mbona unapiga kelele sana? Unajua mimi njaa inaniuma huko, kaondoka masaa mawili hajapika chakula ndani. Alafu unaona kuja tena unanizidishia njaa. Unaongea upuuzi, unaongea upumbavu yale yale. Niliyomtimua huyu na wewe ndio unayaleta yale yale. Sasa nisikilize. Mimi nifikiri wewe tunaweza tukakaa ukaniambia jambo la msingi la maana. Kama unakuwa na masuala yale ya kike kike, haya mambo ya kike. Corona, sijui manini. Magonjwa gonjwa ya kike hayo. Wanaume kama sisi hatuwezi kupata magonjwa kama hayo.
Lakini mume wangu ungemsikiliza hata.
Sawa, sijui unanielewa? Wewe
Avai mtu hivi. Tushakwambia hakuna atakayevaa.
wanaume kama sisi hatuvai madude kama hayo.
Safari ya
Naona nizalilisha. Kuna lidogo langu moja pumbavu liko nalo ndani, liko shemeji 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 shemeji. Ujinga huo. Alafu masuala ya familia yangu brother, usio unafuatilia fuatilia sana. Hayakuhusu. Hii sio familia ya taifa, hii ni familia yangu mimi. Nisingependa sana mimi na wewe tukwazane hapa, kwa sababu naongea kiustaarabu. Ndio jinsi nilivyo, lakini ukinikwaza naweza nikabadilika mpaka mwenyewe ukashangaa. Kwa hiyo samahani sana.
mume wangu basi, naomba niruhusu niingie
Unaweza ukaendelea na shughuli zako.
Sasa sikiliza kaka, sikiliza kaka.
ndani.
Mimi nimekusikiliza, lakini pia mimi nakupa elimu kwa ustaarabu namna hii kwa kuwa ni muda wake, lakini muda unaweza ukafika kwa dakika za kuhesabika hapa nikakubadilikia vile vile, kwa sababu usicheke brother.
Ano nibadilike mimi nyumbani kwangu?
Yaani hata kama ingekuwa chumbani kwako, sikiliza nikwambie wewe, sikiliza, corona ingekuwa ni mtu anapata, anadumu nayo inamuua peke yake, ningeweza kukuacha uendelee na mambo yako, lakini corona ukiipata wewe, kuna asilimia 99.9 za mwingine kupata.
Wewe. Kwanza hebu nisikilize.
Ndio maana tutalazimishana hapa, utavaa brother, utavaa gloves, utavaa maski na utajikinga brother. Yaani hapa hiyo no way brother.
Yaani shetani anapotaka kukuletea majaribu. Shetani anapotaka kukuletea majaribu, Atakusumbua, atamleta huyu, atamleta huyu, mradi fanye balaa, nikaozee Segerea au niende jela.
Sasa brother, sikiliza kwa mara ya mwisho brother.
Wewe ndio unachokitaka.
Kwa ustaarabu na kwa mara ya mwisho.
Wewe, hebu usiniwekee mkono hivyo bana.
Sikiliza, sikiliza brother.
Vipi?
Sikiliza kwa ustaarabu na kwa mara ya mwisho. Unatakiwa unawe mikono yako at least angalau kila baada ya sekunde 20 unanawa mikono yako. Baada ya hapo kama unataka kutoka unavaa gloves ili usigusane na watu.
Nani?
Lakini baada ya hapo unatakiwa uwe makini
Hebu malizana nao hao.
Mume wangu.
mikusanyiko. Brother, sogea huku bwana. Sogea huku. Nimekwambia kiustaarabu unataka kusikia.
Wewe mzee fua
Hebu sikia.
Unasubutu kunipiga mimi? Unasubutuje kunipiga mimi wewe?
Mume wangu jamani.
Unasubutu kunipiga mimi?
Brother, sikiliza. Brother, sikiliza.
Vipi?
Nimekwambia kiustaarabu sana, hutaki kusikiliza. Na unanipiga kwa sababu ya corona, na kwa sababu ya corona nakwambia.
Hebu ona bana vipi?
Sogea hapa, sogea, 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 sogea. Kamata chini.
Sasa sikiza basi.
Kamata chini. Wewe ndani, rudi huku.
Sikiza.
Rudi huko ndani. Sogea kwako, sogea, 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 njoo wewe, nimekwambia kistaarabu hutaki kusikia.
Sikiza basi. Sawa.
Sogea. Kamata chini, shika chini.
Sasa hebu sikiza basi.
Shika chini, sikiza, sikiliza. Yaani nimekwambia kistaarabu hutaki kusikia. Na mimi sogea, sogea, sogea.
Sikiza basi. Sasa nisikize basi. Sasa mambo ya kusikilizana, haya mambo ya kuweka. Basi mambo ya kuweka sawa tu ndugu yangu.
Kusikilizana wapi? Sogea. Sikiliza, corona ni hatari, inaua. Inaweza kuwa haiumizi kama malaria, lakini inaua haraka sana.
Sawa. Sasa hayo mambo si
Umeelewa? Corona kwa sababu mtu anapiga chafya inamwambukiza mwingine, ndio maana tunakwambia uvae mask.
sawa, mimi nikuelewa.
Corona kwa sababu ukigusana mikono na mtu mwenye nayo inamwambukiza, ndio maana tunakwambia uvae gloves. Na corona kwa sababu hajulikani mtu ambaye ana corona, ndio maana tunakwambia usiende kwenye mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Unaelewa?
Ni sawa.
Sasa wewe nakwambia unabisha, mke wako analeta, unaanza kuleta ubishi. Lazima ujue kinga ni bora kuliko nini?
Kuliko tu.
Ai! Kamata hapo vizuri.
Sasa haya mambo ya kuzungumza mke wangu, zile maski sipati zile basi
Kamata, sikia, kamata chini.
Ngoja nimpe.
lete nivae, zilete basi zile maski.
Sikia, kamata chini vizuri.
Nivae basi sasa basi mambo ya kuzungumza.
Nasikia naambia watu corona, watu wengi wanasema, wengine sijui Mungu akiamua ufe lazima ufe. Kwa nini unalala kwenye neti unapoona kuna mbu? Kwa nini usilale hivyo hivyo tu mbu akakung'ata ukasumbuliwa na malaria?
Basi nisamee.
Leta hizo maski basi bana basi.
Kamata chini. Shika chini mara moja.
Wewe mimi mbele ya wadogo zangu kweli unanidhalilisha.
Hakuna sina discussion, hakuna no discussion room. Get down.
Ngoja nivae basi gloves basi kwanza.
Sikiliza, kamata chini utavaa. Sikiliza, lazima ujue kinga ni bora kuliko tiba.
Jamani.
Sijui umeelewa?
Ni kweli kuliko tiba.
Kinga ni bora kuliko nini? Kila kitu kinachotokea Mungu amekiruhusu. Kwa hiyo wewe, corona ishafika. Tumeshapewa jinsi gani ya kujilinda kwa sababu Mungu ametupa akili. Sasa lazima ujue kinga ni bora kuliko nini?
Ni kweli. Kuliko tiba.
Njoo. Sogea hapa. Unakaa unafuata fuata tu mikumbo. Lazima ujue. Umesikia bwana? Mtu unajua ili usipate kipindupindu unatakiwa ufanye usafi. Unasikia? Sasa wewe unasema mimi sifanyi usafi.
Navaa, navaa.
Sifanyi usafi kwa sababu Mungu anajua. Mungu anajua. Tunakwambia mbu wanazaliana kwa kuwa na vidimbwi dimbwi, ondoa vidimbwi.
Leta glove. Navaa.
Wewe unasema Mungu atalinda.
Navaa.
Kwa nini ukae nyumbani ukasema Mungu ataleta ugali?
Navaa.
Si unanielewa?
Ndio nimekuelewa.
Corona ni tatizo limeshakuja na watu wameshajua jinsi wataalamu jinsi ya kujikinga nalo.
Ndio.
Ni yule yule Mungu anawapa utaalamu wa jinsi ya kujikinga na atawapa utaalamu wa jinsi ya kuliondoa.
Ndio.
Sasa wewe unaambiwa ujikinge, afu kamata vizuri, kamata vizuri.
Navaa, navaa. Ngoja nimalizie.
Lazima ujue kinga ni bora kuliko nini?
Tiba.
Wiki umenielewa?
Sasa kamata.
Ndio nimeelewa wifi.
Huwa unavaa hivi.
Sio mnakaa wabishi wabishi na vitu ambavyo vina fact, vitu ambavyo vimeshakuwa vimehakikishwa, nyewe mnaanza kupiga piga kelele.
Tayari. Shavaa.
Maelfu kwa maelfu kila inayoitwa siku watu wanakufa.
Ndio.
Sijui unaelewa?
Ndio nimekuelewa. Nishavaa. Nishavaa baba. Nishavaa.
Haya, kamata hapo. Inaonekana wewe ni mbishi sana, nikitoka unaweza kuvua.
Ah, sivui mimi.
Kamata hapo, shika vizuri, lazima ujue kinga ni bora kuliko nini?
Kuliko tiba.
Haya, nenda ndani.
MTZ, narudia tena, korona ni janga la kimataifa, ni janga la kitaifa. Nikizungumzia kuhusu swala janga la kitaifa, nazungumzia kwamba kama sisi Watanzania, kuna baadhi ya Watanzania na baadhi ya wageni ambao wamekuja kwa kutalii wamekutwa na ugonjwa huo wa korona. Sasa kitu kikubwa ambacho ninachotaka kukushauri wewe mtazamaji wa Bakora Premium TV, gloves ni kitu cha muhimu sana katika kugusana na mtu. Unatakiwa utumie maski kujikinga na wale watu ambao wanapiga chafya ovyo ama wale watu wanaokohoa kohoa. Na endapo utasikia dalili yoyote ya ugonjwa wa korona, basi jihadhari kabisa mapema na uweze kufika hospitali kuweza kupata vipimo na kuanza kupata tiba mapema.
Sasa kitu ambacho kilichotokea hapa maeneo ya Gongo la Mboto, Mombasa, kituo cha Transformer ni kitu cha kusikitisha na cha kuvunja moyo. Japokuwa mambo mengine yanakuwa ni mambo ya ubishi tu, lakini yanawezekana na basi yamerekebishika. Na ninaamini hicho kitu ambacho kimetokea maeneo haya ni fundisho kwa watu wengine wote ambao wanakuwa hawaamini kwamba ugonjwa huu ni hatari. Sasa nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Gongo la Mboto, Mombasa, kituo ambacho kinaitwa Transformer. Mimi naitwa Amir Adam Serenge wa Bakora Premium TV. Kesho pia nayo ni siku, nikurudishe kwako MTZ.
Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share, na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.